Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto, Dylan ambaye ni mtoto wao. Lakini moja ya posti ambayo ilipostiwa na Millard Ayo ni posti ya waziri wa afya ambaye ni Ummy Mwalimu. Ummy Mwalimu jana bana alizindua jengo la maabara ya mkemia mkuu, lakini alizungumza kuhusiana na DNA kuwa watende haki, waseme majibu ambayo yaliyo sahihi, waache janja janja. Issue hii bana imemuibua Diamond Platnumz na alishuka kwenye uwanja wa komenti akakomenti, akasema hivi, bora umesema mama, bora umesema, kwa sababu issue hii ya DNA imemkumba sana Diamond kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Dylan, kwa walishawahi kwenda kupima na ikasemekana ni mwanae, lakini Diamond hakuamini. Alimtaka tena Hamisa Mobetto waende kupima nje kwa sababu DNA za Tanzania hakuziamini tena. Sasa baada ya Ummy Mwalimu kuja na kuambia watumishi ambao wanafanya kazi hiyo kuwa inapaswa wawe wa kweli, watende haki, kwa sababu kuna watu wanalea watoto ambao sio wa kwao, kuna watu wanawakataa watoto ambao ni wa kwao, kisa tu wao wamefanya makosa. Amewasihi sana ambaye ni Ummy Mwalimu, lakini Diamond imemuibua tena na kuja kuzungumzia issue hii na kusema ni bora umezungumza ukweli mama, make kuna watu tunateseka na watoto, kuna watu tunasemwa vibaya kuhusu watoto, tumewakataa watoto, kumbe nia yetu sio hiyo, lakini hawa ndo wanaotupotosha, hawa ndo wanaotudanganya. Ni maneno ya Diamond Platnumz kuhusiana na aliyekuwa kipenzi chake ambaye ni Hamisa Mobetto. Alibahatika kupata mtoto mmoja ambaye mpaka sasa hivi mtoto huyo yuko kwenye sitofahamu, yani hajui kama Diamond haamini kama ni mwanae, lakini Hamisa Mobetto yeye anaamini Diamond ni baba wa mtoto. Kisa tu ni DNA. Diamond alisema ni bora umesema, lakini walimwengu sasa wamekuja kushuka kwenye viwanja vya komenti na kuanza kuzungumzia issue hii, kila mmoja akizungumza la kwake, huku wengine wakisema kiki ya Zuena imeisha, sasa umeamua kuhamia tena kwa Hamisa Mobetto. Wengine wamesema oh, kwa sababu Hamisa Mobetto yuko Nigeria umemwonea wivu sijui nini na nini. Wamesema mambo mengi sana, lakini nawe nakusia kuandika komenti. Je, ni kweli hawa wazee wa DNA ambao ilikuwa ni maabara ya mkemia mkuu walikuwa hawatoi majibu ambayo ni sahihi, au Diamond haamini tu haamini yeye kama yeye kuwa mtoto wa Hamisa ni mwanae? Hebu tupitie komenti za wadau wamezungumzia nini issue hii ya Diamond baada ya kukomenti kwenye ukurasa wa Millard Ayo. Hapa yeye alikuja akasema hivi, kiki za Zuena imeisha, kamia huku. Basi roho inamuuma kuona Hamisa yupo Nigeria, akaweka emoji za kucheka. Na bado roho inamuuma kweli kumuona Hamisa yupo Nigeria. Lakini huyu yeye alikuja akasema hivi, mwenyewe akae aumie, tupunguze makasiriko. Hakuna jipya kwa Hamisa, anazunguka tu na watamalizana sasa hivi, unawajua wapopo wewe, akaweka emoji za kucheka. Lakini madhara ya kuseksi bila kinga hayo, akaweka emoji za kucheka. Ndio maana siku hizi katulia. Madhara ya kuseksi bila kinga. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka na kusema hivi, kama alimwaga ndani sasa ana mashaka ya nini? Yale sio maji tu, ni watoto mtupu. Kama ulimwaga ndani mashaka ni ya nini? Wale sio watoto, yani wale sio watoto, yale sio maji, ni watoto mtupu. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa, akasema sasa ana mashaka gani? Na hata huyo mtoto si amhudumii kwa chochote. Sasa ana mashaka gani? Na hata huyo mtoto si amhudumii kwa chochote. Akaweka emoji za kucheka. Mungu tusaidie masingomaza katika utafutaji wetu.
Tupate kulea watoto wetu. Ame. Mwenyezi Mungu awasimamie masingo maza kwenye utafutaji wao ili wapate kulea watoto wao. Lakini we ni mchonganishi tu, Mungu akusamehe. Siwapendi watu kama wewe. Wewe ni mchonganishi tu. Diamond naye sungenyamaza tu jamani, hili lilikuwa lishapita. Umeanza kurudisha tena, lakini ulimkataa mwenyewe ukasema mama ndo anajua mtoto. Baba ulimkataa mwenyewe ukasema mama ndo anamjua baba halali wa mtoto, lakini huyu hapa sasa umezungumza ya nini? Ni bora ungenyamaza, unazidi tu kunitia hasira, make hudumii kwa chochote, pesa uwezo nao, hata kama angekuwa sio wa kwako, uwezo wa kumhudumia unao na hupungukiwi chochote. Kwani malaya wangapi unawahonga? Oh! Lakini huyu hapa yeye alikuja akasema hivi, Umi umenena kweli, hapo hawatendi haki, maana ukipima hapo ukaenda nchi za wengine majibu yanakuwa ni tofauti. Kwa nini yawe tofauti wakati mkemia mkuu kapima DNA yako akamwambia kabisa huyu ni mwanao, lakini ukienda kwenye nchi za watu unaambiwa huyu sio mtoto wako. Why? Hao hawatendi haki, ukiwapenyezea pesa tu wanageuza majibu. Kwa hiyo sio watumishi waadilifu. Umi Mwalimu yeye amesema napaswa wawe watumishi waadilifu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, oh, hakika Umi umenena, lakini Diamond alishamkataa mwanae, sasa sisi hayatuhusu, watajuana wao kwa sababu walipeana wao. Oh, wow. Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akitujalia afya, tutakutana tena.